Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah Waislam, tunarejea kwenu kwa muda mwingine kwa kuwapatia ambayo ni vision ambayo tuko nayo. Tunataka kuingia katika sehemu ya Kiambu County. Katika dawa ambazo tunafanya kuna challenge moja mbili zinatokea, hususan katika usafiri wetu kuna matatizo mengi sana, na pia ukienda katika mkutano, kupangilia mkutano mmoja ili ufaulu vizuri na ufanyike na uishe, huwa tunatumia shilingi 20,000 pesa ya Kenya. So hiyo kwa wale ambao wanahesabu upande wa dola ni kama dola 200 peke yake. Dola 200 tunamaliza mkutano mmoja. Na kuna mikutano hususan tumepanga upande wa Kiambu mikutano mitano katika vitongoji, vijiji, ambao Kiambu County ni kubwa na tuna mpango wa kuingia kaunti zote za Mount Kenya Region. Isipokuwa hatuna watu wa kutusukuma kwa sababu tunajitolea, lakini hatuna watu ambao wanatushikilia kutusukuma twende mbele. Kunakuwa tuna matatizo, hususan ukiangalia tunaweka mkutano, saa zingine unapata generator yenyewe imezima kwa sababu ya mafuta, na saa zingine usafiri wa kwenda na kurudi inakuwa ni uzito sana. So tungeomba Waislamu ambao Allah amewajalia imani, kwa sababu katika kutoa sio masuala ya mali, ni imani, watusaidie, tusaidiane angalau tuingie katika hii kaunti ya Kiambu County, tumalize hizo mikutano mitano tumepangilia. Tukimaliza alafu twende katika kaunti ya Murang'a County. Tuna kaunti 10 almost ambazo tunataka kutembelea, ziko Mount Kenya Region, sehemu ambayo Uislamu uko chini sana, sehemu ambayo unaingia unawahubiria watu, unasikia mtu anakufuata anakuambia, lau hamungekuja kutuambia maneno kama haya, sisi hatungejua kama Uislamu ndio dini ambayo ya Mwenyezi Mungu. Because watu wengi wamepewa propaganda kuhusiana na Uislamu. Katika Mount Kenya Region kuna kaunti ya Kiambu County, kuna Murang'a County, kuna Kirinyaga County, unaingia Nyeri County, unaingia Embu County, Meru County, kuna Tharaka Nithi County, kuna Nakuru County, kuna county ya Laikipia County na kuna Nyandarua County. Hizo ni county 10 peke yake ya Central Province ambao mostly watu wengi ni Wakikuyu wako kule. So tunaomba angalau tupate msaada wa kuingia katika hii sehemu. Mimi na timu yangu tumejitolea kwa ajili ya Allah, sio kwamba tuna mali ama tunajitolea kwa ajili ya Allah. Na nyinyi Waislamu tunaomba mtusukume ili tuweze kuingia katika hii sehemu. Kuna mahali tumeenda siku moja peke yake tukafanya sehemu inaitwa Zambezi. Ukiangalia katika video katika YouTube utaona Zambezi tulipoenda tulipata watu wametusubiri pale. Waliposikia Waislamu tunakuja kuhubiri wakatusubiri. Lakini cha ajabu, effect ya siku moja tuliyofanya pale imesababisha kanisa la SDA wameweka sahihi mkutano wiki mbili katika ile sehemu ili kujaribu kutoa yale maneno tuliyowaambia watu, kwa sababu alhamdulillah Uislamu ni haki na mambo ambayo tunaambia watu ni ya kweli, ni ya haki, sio mambo ya kukoroga ama kwenda hivi wala vile. Tunaeleza watu hii ndio haki, fuateni haki. Na ajabu ya Uislamu na Mount Kenya Region, watu wanasilimu, wanaingia katika Uislamu, wanapenda Uislamu, ni watu message hawakufikishiwa. So ni mimi na wewe tushikane, kwa sababu wewe umepata neema ya Uislamu. Sema alhamdulillah, umezaliwa mamako Muislamu, babako Muislamu, unapata nyanyako Muislamu, wote yani kizazi chenu unapata walikuwa Waislamu. Sema alhamdulillah. Kuna watu wamezaliwa wanapata, hususan hata kama mimi unazaliwa wewe unapata, wewe ndio umepata hidaya katika family pale peke yako, na lazima ufikishe ujumbe, lazima ile kitu nzuri uliopata katika Uislamu angalau uende uwafikishie nao wale, angalau watamke kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. So tuna mpango katika Mount Kenya Region kujaribu kuingia, lakini kaunti ambazo tumeziweka kipaumbele ni kaunti ya Kiambu County na Murang'a County. Mkutano mmoja peke yake Muislamu tunatumia almost 20,000. Hiyo ni mafuta, Betri nini, yani kupangilia yule mkutano umalizike vizuri, tunatumia 20,000. Tuna mikutano mitano, hiyo mikutano mitano inahitaji shilingi 100,000. Tutakimbilia wapi? Hatuwezi kukimbia kwa kanisa tuambie tupatieni tuwahubirie Uislamu. Hapana, tutarudi tu kwenyu nyinyi Waislamu ambao mmetamka kilima cha la ilaha illallah, ambao Allah amewapa hidaya mkaona nuru na mkaweza kutamka kilima cha la ilaha illallah, na mnajua umuhimu wa kufikisha da'wa, kuwafikishia watu ambao bado hajapata nuru ya Uislamu. Narudi kwenu, nahitaji almost kuanzia 100,000 angalau tufanye hizo mikutano mitano ifaulu na tumalize kwa amani na tufikishe. Kazi yetu sio kusilimisha watu, kazi yetu ni kufikisha. Kazi ya kusilimisha na hidaya inatoka kwa Allah. Allah ndio anawafungulia watu vifua vyao, lakini kazi ambayo tumepewa sisi Waislamu ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. So hapa tunaingia kupiga kampeni ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu leo wanakusanyika, wanapiga kampeni ya kumchagua rais wa nchi, wanatoa mali yao kuchagua MP. Mtu anatoa mali nyingi kufund kampeni ya governor ili apate tenda katika kaunti, apate nini. Lakini wewe ukitoa kwa ajili ya kufund kampeni ya kumtangaza Allah, wallahi na wewe utapata janna. Allah amekuahidi utapata janna kwa sababu una fund kampeni ya kumtangaza Allah na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii ardhi ya Allah. So ombi letu ni hilo, tunaomba kwa unyenyekevu wale Waislamu ambao wana uwezo angalau wanaweza wakasema basi tutawanusuru katika hiyo mikutano mitano mmepangilia, angalau mumalize kwa wepesi. Basi mkutano moja shilingi 20,000, kama uko na 5,000, mwingine 5,000, mwingine 10,000, hivyo hivyo tukishikanisha tunaweza kuenda, kuliko tukimaliza mkutano tunaenda tunakaa sana ili tutafute angalau tupate hiyo fund ndio tufanye. Kama Muislamu na uwezo basi tushikilie, tupeleke gurudumu ya Uislamu kwenda mbele pamoja. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kuna hii kitabu ambao hii kitabu niwaambia ni kitabu ya sala, na tunaomba zimekuwa saa hii zimebaki vichache sana. Vimebaki takribani vitabu 10 tu peke yake ndio imebaki katika mfuko wetu. Tunaomba pia hii vitabu mtu akipata nafasi basi atuongezee. Hii kitabu tuliwaambia moja inatoka shilingi 100 peke yake. Hii vitabu ni nzuri sana kwa mja, kwa wale ambao wamesilimu. Hii kitabu inawasaidia sana katika kujua namna ya kusali na kujifunza namna ya kutawadha. So hii kitabu ni bora sana Waislamu, kama una uwezo tununulie hizi vitabu, hata kama ni 20, tununulie hata kama ni 50. Tunahitaji hizi vitabu takribani kama vitabu kama kopi ikipatikana 300 inaweza kuwa nzuri zaidi. Kitabu moja ni shilingi 100. So pia hii ni ombi tunaomba kwenu wasikilizaji wetu na wafuasi wa Salim Daawah Kenya. Inshallah tunaomba pia hii mtufanyie wepesi, tukiwa na equipment za kutosha. Tuko na flyers pia, uanga tunagawa zile pamphlets tunagawa kwa watu, kwa sababu lengo letu ni watu wapate ujumbe. Wakipata ujumbe Allah anawapa hidayah. So lengo letu ni kufikisha ule ujumbe, naye Allah awape hidayah, awafungulie vifua vyao wawe Waislamu. Na nyinyi Waislamu tushikilie, angalau tukihitaji vitu kama hizi kidogo mnatushikilia, na wale wote wametushikilia kwa huko nyuma na nini, Allah walipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na mtu yote ambaye ni mgonjwa Allah awape shifa. Mtu yote ambaye kuna matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee, awafanyie wepesi. So zote Mwenyezi Mungu atukutanishe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Janna Firdaus. Haya, hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haswa Biblia inatuambia Yesu alizaliwa na mama yake ni Mariamu. Sasa huyu wenyu ndio sijaijua alikuja.
Yesu wetu.
Hapana,
Huyu nani?
Mohamed.
Muhammad. Muhammad naye alizaliwa na mama yake alikuwa anaitwa Amina. Amina mtoto wa Ahab. Amina binti Ahab. Binti Wahab. Unasikia? Mama yake Amina Muhammad alikuwa anaitwa Amina na baba yake alikuwa anaitwa Abdallah. Na Muhammad si mtoto wa Mungu. Na Muhammad si Mungu. Na ukimwabudu Muhammad unaenda motoni. Kama vile ukimwabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu nabii yeyote duniani, ukiabudu Ibrahimu, Uabudu Adam, uabudu Musa, uabudu Yesu, uabudu Muhammad, unaenda motoni. Direct. Hiyo hata hakuna shortcut. Kwa Mungu unaingia direct motoni unaingia. Hapana, hiyo ndio hivyo. Ukiabudu nabii uache kumwabudu Mungu, unaenda motoni. Kabisa. Habari yako rafiki yangu. Karibu.
Naitwa Marua Paul.
Marua Paul. Na mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Karibu sana katika mkutano.
Asante.
Je, una swali yoyote ambaye ungetaka kuuliza Waislamu ambaye unawaonaga tu wakipita wakienda kusali hata hujui mambo yao? Na usiogope, uliza swali yoyote ile, na kama tuna makosa unaonaga tunafanya, tuambie, tuulize hiyo swali tutakujibu. Tuko hapa kwa ajili yako. Ask any question you want.
Kidogo kidogo, kuna vile ambavyo umesema kwamba mtu yeyote ambaye anaweza akamwabudu Muhammad, Yesu, Abrahamu na Moses wote wataenda mtoni.
Yes. Yes. Kabisa. Hiyo nakwambia guarantee.
Kidogo
Take it to the bank. Hiyo nakwambia the guarantee ni motoni.
maybe sijui kama unaweza tukuotia verse yenye nasema mpaka Yesu kwamba ukimwabudu utaenda mtoni.
Utaenda motoni.
Yeah.
Haya, mpe basi. Asante sana. Somaji, umo baba.
Ndio baba. Kabisa.
15:7 kitabu cha Mathayo.
15:7 Mathayo.
Anasemaje Bwana Yesu? Anasemaje?
Ati unaabudu Yesu uende peponi.
Haya, msikie sasa, huo ni Yesu sasa.
Haya.
Ndio naona nilianza na Muhammad alafu nikaja kwa Yesu.
Haya, 15:7 mambo ya Mathayo inasema hivi.
15:7. Ndio. Nataka uangalie, na angalie pia maandiko pia. Usiseme basi uone.
Angalia.
Haya, uangalie vile mwalimu anasoma. Haya, soma.
Inaanzia mambo mabaya. Na inasema, enyi wanafiki,
Ndio. Kwanza, sifa ya kwanza Yesu amesema huyo mtu ukimuona ni mnafiki huyo.
enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu, akisema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure, wananiabudu bure.
Akisema ndio. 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 Mpe. Wanaabudu nani?
Sawa.
Ukiabudu Yesu bure, unaenda wapi?
Mbinguni.
Ukiabudu Yesu bure.
Kidogo nataka kukua pia mimi verse.
Haya, quote. Kwanza kabla huja quote. Ngoja kidogo.
Mathayo 14.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Baba.
Mathayo 14.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Mama anataka.
Na mama anataka swali. Naomba apewe kiti hapa. Hatuwezi ongea kama umesimama kwa barabara. Baba ukae chini, ukikaa chini ndio utakupatia nafasi. Kama huwezi kaa chini itakuwa ni ngumu. Kidogo, kwa sababu utaongea maneno mawili na uende. Tunataka ukae chini, hii ni maneno ya Mungu, inataka utaratibu. Taratibu kabisa. Kama utakaa chini basi mimi nitakupa nafasi, patia kiti hiyo kubwa. Huo ni mama yetu. Huo ni mama. Kwanza kabla sijaendelea, kwa sababu nataka tuelewane kabla tujaenda mbele. Wewe unamwamini Yesu, kwani Yesu unamwamini kama Mungu?
Namwamini kama Mungu.
Kwa hivyo wewe unaamini Yesu ni Mungu?
Naamini kwamba ni Mungu.
Mungu kabisa. Kwa hivyo Yesu ndiye alikuumba wewe.
Kuna utatu mtakatifu. Tulipokuwa tukiumbwa, waliokuweko ni Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu.
Kwa andiko gani? Naomba hiyo andiko kwa Biblia. Yaani dunia ikiumbwa, Yesu alikuwako, Roho Mtakatifu alikuwako na Mungu alikuwako.
Kidogo kabla
Naam.
hajazaliwa hakuwa anaitwa Yesu.
Alikuwa anaitwa
Baada ya kuzaliwa alikuwa anaitwa Mikaeli.
kwa andiko gani?
Ufunuo.
Haya, hakuna shida.
Anafanya research ama maulizo swali yako.
Haya, patia mama yetu. Najua mama wanapewa heshima, ndio wametuzaa. Najua nyinyi ndio mmetuzaa, nyinyi ni mama zetu. Kwa hivyo mama wanapewa heshima. Kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki, mimi ni Muislamu, sijui unaitwaje mama yetu.
Mimi naitwa Juliana Mweni. Mimi namtambua Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu.
Asante sana.
So nilikuwa nataka kujibu swali nimesikia hapa ikisemekana ati Yesu Ndio Mungu.
Naam.
Yesu sio Mungu.
Asante sana. Mjibu huyu. Na ndio huyo sasa hapo hapo kwa meza. Nasikia wewe kijana. Kabla sijakujibu, mama msikize mama vile anasema. Wacha mama aongee, amalize, alafu wewe utaongea. Ehe.
Yesu alitumwa na Mungu akuje kutukomboa maisha yetu. Hivyo ndivyo ninavyojua katika maisha yangu. So najua Mungu wako, but Yesu Kristo alitumwa kuja kutuokoa maisha yetu kama mtumishi wa Mungu.
Asante sana mama.
Hivyo ndivyo najua.
Haya. Haya kijana.
Ubarikiwe sana dada.
Haya, chukua maiki. Umesikia? Kwanza umejibiwa kitu ya kwanza na mama.
Nimesikia.
Amekwambia Yesu, kuna tofauti ya Mungu na Yesu. Hiyo ni vitu mbili tofauti. Sawa?
Nasikia.
Sawa. Lakini wewe una insist Yesu ni nani?
Kidogo pia.
Haya, ongea sasa, time ni yako sasa.
Kidogo pia.
Naam.
Labda niulize swali, niulize mama.
Muulize tu hapo.
Yesu alitumwa kama nani na Mungu, na Mungu alimpata wapi? Ndo akamtuma akuje kutuokoa.
Haya, patie.
Kwa mfano sasa mama akasema kwamba Yesu sio Mungu. Kipindi hicho sisi tulikuwa wa dhambi. Na Mungu akaona kwamba dhambi imekithiri katika ulimwengu. Akaamua amtume Yesu akuje atukomboe. Yesu alimpata wapi kama wakuwa pamoja katika uungu wake?
Haya, patie microphone.
Katika Yesu, Yesu ni mwana wa mwanadamu mwenzako. Because alizaliwa na mwanamke kama mimi. Lakini Mungu akamkomboa ili akuje kutukomboa maisha yetu sisi wanadamu. So mi najua Yesu Kristo alikuwa kama mwanadamu na alizaliwa na mwanamke kama mwenzangu.
Mama, unafaa twende msikitini eh? Haya.
Haya, mama yetu anaongea vizuri sana. Na anaonekana ni msomi, anaelewa mambo. Anaelewa mambo. Sasa kijana, sasa wachana na mama sasa, face mimi sasa kwanza. Sasa face mwalimu sasa. Wao sasa tukuje kwako, nikuje kwa sasa mimi na wewe sasa one on one. Wewe unasema Mungu wako watatu katika utatu. Can you explain? Mungu unasema wako katika utatu.
Nilivyofunzwa mimi, najua kwamba Mungu, kuna Mungu Roho, Mungu Mwana na Mungu Baba.
Ehe. Tutulie sasa, twende taratibu. Haya, Mungu Baba ni nani?
Mungu Baba ni muumbaji.
Muumbaji. Mungu Mwana?
Mungu Mwana ni Yesu Kristo.
Haya, Mungu Roho?
Roho Mtakatifu, wakati Yesu alipokuwa akienda mbinguni, akawaacha wanafunzi wake, akawaambia kwamba ninapoenda sitawaacha wenyewe, ila nitawaletea msaidizi. Sasa yule msaidizi ambaye aliletwa kushikilia dunia ni Roho Mtakatifu Yesu alipoenda kwa babake.
Asante sana. Kati ya hawa watatu unasema Mungu Baba, Mwana na Roho. Bosi ni nani?
Ni Baba.
Eh?
Mungu Baba.
Mungu Baba. Na Yesu?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Oh, sio Mungu. Sio Mungu. Ndio tunaenda tu, tunaenda taratibu.
Ni mwana wa Mungu.
Sasa umemshusha, sasa cheo yako umeteremsha. Si ulikuwa umesema ni Mungu? Sasa umeteremsha cheo chake, umemuita tena mwana.
Hawatu hufanya kazi pamoja.
Wanafanya kazi pamoja.
Pamoja.
Kufanya kazi aje?
Na maanisha wanafanya pamoja na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu hufanya kazi pamoja.
Sasa katika kuumbwa na kuumba hii dunia, mbingu na ardhi, Yesu alishiriki katika uumbaji?
Nafikiria kufikiria kwangu na kutoka vile ambavyo nilifunzwa, Yesu alishiriki katika uumbaji.
Alishiriki, eh? Hebu tuulize Biblia, je, wewe kweli wewe Mungu uliumba dunia na nani? 44:24 Isaya. Nataka usikize kitabu vile kinasema.
Alafu anasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa Biblia itapatikana
Andiko kama hiyo si kama itapatikana. Andiko inasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
kama iko, ungemwambia atupatie.
Sijaiona.
Alafu mama bado ana swali na yeye mama.
Labda wengine. Sawa.
Haya, kitabu cha Isaia Isaia, simesema 24 44 44 24.
Ngapi? 44 24. Nataka usikize hiyo andiko kwa makini sana.
Sikiza hiyo andiko baba.
Ehe.
24 44. Ya 44 24, sorry.
Isaya.
Mimi ndio nimeruka.
Ndio.
Ndio umetuchamsha, unasema Yesu ni Mungu. Kiumbe anakuwa Mungu. Acha kutuchamsha bana. Inasema Bwana mkombozi wako,
Ehe. Bwana mkombozi wako.
yeye
Angalia tena tumika yeye. Yaani akiwa singular, ehe. Ehe.
aliyekuumba tumboni, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
Ehe. Mungu alituumba tumboni. Ehe. Ehe. Anasemaje? Ehe. Mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote,
nizitandaye mbingu peke yangu,
hizi mbingu ameziweka yeye peke yangu.
nienezaye nchi.
Ehe.
Ni nani aliye pamoja nami?
Swali narudi kwako.
Swali unaulizwa na Mungu.
Sasa Mungu anakuuliza.
Jibu.
Mpe mic. Anasema anafanya kitu
Peke yake.
ametengeneza mbingu, ameumba, mpaka anakuuliza wewe mwanadamu, ni nani huyo mnasema ako pamoja na mimi?
Peke yake. Peke yake.
Naona maneno haya.
Sawa.
Hapo tumeelewana?
Nimekubaliana na nyinyi, lakini kuna swali moja ningependa kuuliza.
Hapo sawa eh? Uliza.
Mnatumia amri gani kufuata sheria za Mungu? Ni sheria zipi za Mungu mnazozitumia ambazo labda ziko tofauti na za Wakristo? Kwa maana Biblia nzima ilivyoandikwa, nafikiria kwamba yote imetengenezwa kwa njia za sheria za kumfuata Mungu.
Ona
Lakini kuzifuata, kuna sheria zingine ambazo zimeandika katika Biblia ambazo naona kidogo sisi Wakristo na nyinyi tunatofautiana.
kwanza wewe ufuate Biblia. Shika mic. Wewe ufuate Biblia.
Naifuata.
Unafuata Biblia?
Naifuata.
Million times. Million times.
Naifuata.
Asante sana. 22:8. Kitabu cha Biblia soma. Nataka kuona kweli kama unafuata Biblia. Kama wewe ni mfuasi wa Biblia.
22:8.
Inasemaje?
Hii mambo ni ya ufunuo.
Na
22:8 inasema, sikize moja kwa moja.
inasemaje?
Nami Yohana niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Aha. Ndio. Aha. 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 Aha.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ndio. Aha. Ndio.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale, hata leta hata yako, na wa wale washikao maneno ya kitabu cha Biblia wamsujudie Mungu.
Aha. Ndio. Sikiza sasa. Na wale maneno ya nini? Wafanyaje?
Angalia kwa mwalimu, wamsujudie Mungu.
Hebu niangalie. Mpatie microphone.
Anayo
Unaambia wenye kushika maneno ya kitabu hicho wamsujudie nani?
Mungu.
Wewe tangu uzaliwe mpaka hiyo age umefika, umeshawahi kusujudia Mungu?
Magoti usiopiga. Kusujudu inamaanisha kupiga magoti.
Wapi? Maandiko gani? Kwa andiko gani nasema kupiga magoti ni kusujudu?
Naona ulichokifanya umepiga magoti, kumaanisha umesujudu.
Sijapiga magoti peke yake. Nimefanya hivi hivi. Unajua maana ya kusujudu? Unajua maana ya kusujudu?
Nimeona ulichokifanya.
Na kuuliza wewe unajua, wacha mimi vile nimefanya. Wewe unajua maana ya kusujudu? Kama hujui unasema hujui, tunaendelea.
Sijui.
Hujui eh? Haya, mwalimu muonyeshe hapo. Nafikiri ile rahisi sana.
niko nayo
7:3, 7:3 Nyakati.
7:3 Nyakati. Nilikuwa na Zaburi lakini sawa tu. Hata Daudi anasema njoni tuabudu.
Sasa hapo eh.
Inasema ina 95:6 mambo ya Zaburi.
Sikiza sasa maneno sasa.
Daudi, sikiza maneno yake.
Eh.
Njooni tuabudu, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele ya Bwana aliyetuumba.
Eh. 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 Sasa Rume umeelewa hiyo ama bado?
Nimeelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Kusujudu ni kuweka uso wako wapi?
Chini.
Hebu nataka mtolee, nataka wewe Ali, mtolee ile inasema nchi ndio aelewe vizuri.
Inasema mambo ya Nyakati Nyakati wa pili 7:3.
Nyakati wa pili 7:3.
Nayo baba ni Nyakati wa sawa, ndio hiyo 7:3.
Inasemaje?
Wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana wakisema.
Ndio. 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 Mpaka wapi? Wapi? Mpe microphone. Haya, mpe microphone. Kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi?
Chini.
Chini ni wapi? Wamesema nchi ya katika nini?
Chini.
Nchi. Nchi ni wapi?
Chini.
Kwa hivyo naambiwa kama unafuata maneno ya Biblia, usujudu mpaka wapi?
Chini.
Lakini wewe tangu uzaliwe hujawahi kuweka uso wapi?
Chini.
Kwa hivyo bado hujafuata maneno ya nani?
Ya Mungu.
Mwalimu Salim Ngugi. Haya.
Alafu mama alikuwa na maneno na huyu kijana.
Haya, wacha akuje sasa ongea na mwalimu kwa sababu time ni kidogo inamalizia.
Haya.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama anasema amejibiwa huyo kijana na afuate Biblia.
Naam. Tulia kijana, tusikie mama anakuja kwako, maanake wewe kijana mzuri sana.
Haya.
Naam, naam dada yetu.
Bwana.
Aha. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim
Mimi naitwa Juliana Mweni.
Mweni. Waziada.
Kosea.
Aha. Asante. Una swali gani ungependa kutuuliza? Maana sisi tunakukaribisha uwe Muislamu. Maana mimi nimeona umejua ukweli. Watu wengi hawakuwa wanajua, hata kijana hakuwa anajua. Alikuwa anadhani Yesu ndio Mungu, lakini sasa hivi ajua kuna Mungu na kuna Yesu. Wengi hawajui kwa sababu hawapati nafasi ya kuuliza maswali. Na ndio unaona sisi tumejitolea kuingia kila kaunti kueleza watu maneno ya Mungu angalau wajue ukweli mahali ulipo.
Kwa upande wangu mimi
Naam.
sina swali sana katika Islamu.
Naam.
Juu nimezaliwa town iko na Waislamu,
Naam. Kabisa, mimi najua town za Ukambani Waislamu wengi.
not Ukambani.
Oh.
Mimi ni mzaliwa wa Taita Taveta.
Mashaallah, ehe.
So Wataveta ni watu wa Islam.
Naam.
Na wengine wa Kristo.
So naelewa kitu kidogo kwao.
Naam. Naam.
But sina swali kubwa sana.
Lete hiyo ndogo, ile kitu ufahamu kwa Uislamu na sisi tukusaidie na hiyo.
Kitu najua kwa Waislamu, najua wanajua Mungu ni nani.
Naam. Kabisa, na hiyo ndio kitu ya kwanza. Hata mtoto mdogo tunamfunza kujua Mungu.
Hiyo naijua vizuri sana kwa sababu nimezaliwa kwa Waswahili, mimi nikiwa Mkamba, but nimelelewa kwa Waswahili, so najua Waislamu chanzo chao na mpaka kukua kwao.
Kabisa. Naam. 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 Tunaona wewe ulipata bahati. Mimi nimezaliwa Kiambu County, mimi ni Mkikuyu. Nimezaliwa katikati sehemu hakuna Muislamu hata mmoja. Yaani wakati nimekuwa mtu mzima, mimi mambo ya Uislamu nimesikia nikiwa shule. Nikasikia ati Uislamu ulikuja 570 AD na mtume Mwarabu. Ndio nikaanza kujiuliza hii Uislamu ni nini? Lakini wakati nimekuwa mkubwa ndio nimekuja kupatana na Waislamu. Wakanifunza nikajua kumbe Uislamu ndio dini yangu na ndio dini ya kweli. Lakini wewe ulibahatika umezaliwa katikati ya Waislamu. Sasa nataka nijue nini kilichokuzuia usiwe Muislamu. Maana mimi nilipojua nimepotea, nikaharakisha nikasilimu, nikajisalimisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu, na mimi ni Muislamu. Na ndio niko na uchungu kwa sababu najua watu wengi wako kwa giza na hawajui.
Okay. Hakuna kitu ilinizuia kuwa Muislamu, but sikupata mtu mwenye anaweza kunielekeza kwa Kiislamu.
Na okay. So unaona.
So nilipata mwenye anaweza kunielekeza kwa Ukristo.
Sasa oh,
So siwezi laumu mtu yoyote.
kabisa. Haukupata mtu akukuelekeza katika Uislamu. Sasa hapa sisi tunakuelekeza kwa sababu wewe una nafsi yako, utakapokufa utaulizwa wewe, hautaulizwa na bwanako. Kwanza utaulizwa wewe, na ukiondoka duniani wewe ndio unaenda kaburini peke yako na matendo yako.
I know that.
Mungu atakuuliza. Sikiza Mungu anasemaje? Qur'ani 3:85. Sikiza Mungu mwenyewe ndiye atakueleza.
3:85 Qur'ani. Allahu akbar.
Na ndio inatakana Waislamu tufanye hii kazi ya dawa sana.
Allah.
Watu wana haja kujua Uislamu. Manake hii Ndio njia. Mungu iwezekani ni mmoja akawa na njia mbili, njia ni moja.
Ana hiyo 3:85.
Safiri 85 Qur'ani inasemaje?
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
Mungu anasema ukija na dini nyingine ambayo sio ya Uislamu, Mungu hataikubali kwako, kwa sababu Mungu hakukupa hiyo dini. Malizia.
naye akhira
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Kwa sababu gani? Umetafuta dini yako ukaja nayo kwa Mungu, wakati Mungu amekupa dini ya kweli. Qur'ani 3:19. Hapo hapo muonyeshe
3 hapo hapo 19. Allahu akbar. Allah amfungulie, Allah amfungulie kifua chake Muislamu.
kabisa. Na ndio tunasema Yesu, Muhammad, Musa, Ibrahimu wote ni Waislamu, na hata wabishop wengi wanajua hii.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu
Bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mungu ni Uislamu. Yaani Uislamu hauna chochoro, uko straight. Na Uislamu duniani peke yake ndio dini inawathamini wanawake. Hakuna dini nyingine inawathamini wanawake kama dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu, wewe babako akiwa Muislamu una haki ya kurithi mali yake ukiwa mwanamke, na sio mambo ati ya kwenda kotini ama nini. Uislamu inasema mwanamke ana haki ya kurithi mali ya babake, sio kijana peke yake apatiwe mali.
ya baba yake.
Msichana anapewa mali na kijana anapewa mali, lakini hawapewi sawa, kwa sababu kijana akioa atatoa mahali, msichana akiolewa anapewa mahali, lakini lazima apate fungu katika mali ya babake. Uislamu peke yake ndio dini inawathamini wanawake dunia nzima, ndio dini ina respect wanawake. Sasa tunakukaribisha uwe Muislamu. Qur'ani 6:126 126.
6 unaendelea kuongeza tu. 626.
Ndio tunamkaribisha, yeye hakupata nafasi. Sasa tunamkaribisha amsogee kidogo, msogee kidogo, huyu naye anataka kuuliza swali asilimu.
Hakupewa. Allahu akbar. Leo nafasi tumepata. Alafu kiti mchunge
Chacha bani wanaume wanajua kukaa seti vizuri.
pia 626 inasema.
Naam.
Haya, angalia hapa dada.
Angalia Qur'an 126.
Hii ndio 6 626. Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndio njia ya Mola wako
ndio njia ya Mwenyezi Mungu, ndio njia imenyooka.
iliyonyooka.
Na ukiwa Muislamu utapata nini huko mbele ukifa? Mungu atakupeleka wapi? Qur'ani 40:40 muonyeshe.
40 40.
Na hakuna dini nyingine duniani inaambia watu wataingia paradise isipokuwa Uislamu.
Allahu akbar. Yako leo
Hakuna. Uislamu peke yake ndio inaahidi watu, inawapromise wakifanya hivyo wataingia peponi. Wakifanyaje? 40:40 Qur'an.
angalia 40 alafu 40. Afanyaye ubaya,
Mungu anakuambia afanye ubaya,
afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema
Asante. Na anayefanya vitendo vizuri
akiwa mwanaume au mwanamke,
awe ni mwanaume au mwanamke, na yeye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, yani paradise.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi, waruzukiwe humo bila hesabu.
Yani Uislamu una promise watu kuingia paradise. Dada Michael, hiyo ndio Uislamu.
Anayo
Ukifanya vitendo vizuri, basi Mungu anakuahidi utaenda paradise. Sasa the choice is yours. Ni wewe mwenyewe ujiamulie kwanza nafsi yako, ubadilike kabla hujaenda kubadilisha bwanako au watoto wako. Kwanza wewe uokoe nafsi yako, alafu sasa utawaeleza pole pole. Na Uislamu kwanza kwa wanawake nzuri sana ni kuvaa, unavaa vizuri, mavazi ya heshima. Unaona? Yaani Uislamu haina nini na kutii mume wako, lazima umsikize na nini. Yaani Uislamu inafundisha akhlaq, tabia nzuri, namna unavyoishi na bwanako, namna unavyoishi na mji, yani community. Yaani Uislamu inafundisha kila kitu.
Na kama sina bwana?
Na kama una bwana usiwe na wasiwasi, mabwana wengi hapa, bwana usiwe na wasiwasi. Yaani katika Uislamu ndio dini peke yake inakwambia hivi, Qur'ani 4:3. Sikiza bwana, usiwe na wasiwasi na mambo ya bwana.
4:3. Alafu ndugu yetu naye anasema sichelewi,
Nakuja kwake.
Nakuja kwake.
Anataka kusilimu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hebu malizia nikuje kwake.
Ngapi ngapi umetoa?
Huyu amesema kama hana bwana. 4:3 Qur'an. Sikiza.
4:3 Qur'ani.
Karaoke uko hapa, mimi niko. Huyo kijana anaitwa kijana nani?
Hata mimi niko. Nimebakisha nafasi moja.
Safiri, sikiza.
Nafasi moja tu. Watatu wako.
4:3 Qur'ani.
4:3 Qur'ani na
Sikiza.
nafasi yako haikosekani.
Sikiza habari. 4:3 Qur'ani.
4:3 Inasema hivi: na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Yaani Uislamu unasema mwanaume lazima afanyie mwanamke uadilifu.
Uadilifu.
Sio unachapachapa mwanamke ovyo ovyo ama unamfanyia madharau. Hapana, yeye ni kiumbe kama wewe. Malizia.
Atuvani haijaiva kofi.
Hakuna vitu kama hiyo katika Uislamu.
Hiyo kitu hakuna. Inasema.
Malizia.
Inasema hivi. Basi oeni mnaowapenda wanawake.
katika Sisi tunaambiwa tuoe katika wanawake wale tunawapenda, na wewe unapendeza sana.
Kabisa.
Malizia.
Maadamu mtawafanyia insafu Wawili.
Maadamu wangapi? Tena tunaanza na wawili.
Mungu hajasema oa moja, kwanza wawili. Inasema wawili au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni kamoja tu.
Basi usiwe na wasiwasi. Sisi tumepewa nafasi mpaka 4.
Nafasi iko.
Lakini unaambiwa kama wewe kidogo ni tuktuk uwezani, basi wewe kaa na kamoja. Yaani Uislamu peke yake ndio inakupatia option.
Kamoja tu.
Kaa na kamoja. So usiwe na wasiwasi. Unasilimu kwanza kuiokoa nafsi yako. Alafu hayo mengine yanakuja. Kwa sababu Mungu yuko ndiye anafungua kila kitu.
Niko na swali.
Uliza.
Kusilimu, naweza kusilimu kuanzia saa hii ama mnaweza nipatia muda?
Kusilimu ni maneno. Saa hii unasilimu kwa sababu ni maneno unasema nimekubali hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Hakuzaa wala hakuzaliwa. Na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, Ibrahimu ni mtume wa Mungu. Unakubali manabii wote, unakuwa Muislamu. Hiyo maneno machache sana, unakuwa Muislamu. Baada ya hayo maneno unaingia kitu inaitwa sala. Sala unafunzwa. Tuna madada zetu hapa ni maustadhatu wako hapa, au wanawake unaona ni maustadhatu wako hapa. Alafu ajabu ya Uislamu, Uislamu ni dini ambayo inastiri mwanamke mpaka akifa. Ukifa hauwezi kuoshwa na wanaume hivi hivi, unaoshwa na wanawake wa rika yako, ndio wanaenda wanakuosha, alafu wanakukafini vizuri, ndio unaenda kuzikwa. Si ati mwanamke amekufa wanaume ndio wanaenda kumuosha, wanaona uchi yake. Yaani Uislamu na sheria zake, tena tu taratibu.
Asante, nimeshukuru, nimejua.
Tena nyepesi, lakini choice ni yako sasa. Ukiamua kusilimu tunakutamkisha hayo maneno. Unatamka kwa Kiarabu na unasema kwa Kiswahili, tunamaliza. Kwa kupenda kwako, kwa nafsi yako uwe Muislamu. Kwa tayari ulazimishi na yoyote.
Ni sawa, nimesikia, nimejua mlazimishi ni kuamua kwa mtu, kwa roho ya mtu.
Kabisa. Kabisa.
So nitawapatia jibu
Inshallah. Sema inshallah.
ishara.
Yaani Mungu akitaka. Sasa jibu utaletea imamu hapa msikitini. Ampe huyu kijana naye tumsikie.
Najua.
Tulia kidogo tumsikie huyu kijana. Anajua kabisa hapa msikie.
Haya.
Mpe huyu kwanza kijana huyu kofia huyu.
Ngoja baba.
Ngoja kidogo. Kuwa mpole baba. Mimi najua kuna mahali uligusa kakitu lakini taingia kwako sasa. Brother, nikumbushe jina.
Marwa.
Marua. Uko na swali ama uko tayari kujiunga kuwa Muislamu?
Nafikiria swali langu lilishajibiwa na siongezi lingine kuuliza.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Labda kwa kuwa Muislamu nitajibu.
Uko tayari?
Nitajibu. Simaanishi kwamba nitaanzia leo, lakini nitajibu. Lakini kuanzia leo mkiwa hapa tutakuwa pamoja. Tukiendelea nitajibu.
Tunamalizia leo, ndio bahati mbaya nayo hiyo. Leo ndio tunamalizia. Ukitaka kusilimu basi utakuja kwa hapa kwa hii mosque uongee na imamu, imamu ndio ule pale, basi unini. Kwa sababu Qur'ani inatuambiaje? Qur'ani 2:256, alafu nije kwa huyu kaka.
Hakuna kulazimisha
Qur'ani inasema hakuna kulazimisha mtu kuingia Hakuna kulazimisha mtu.
kuingia katika dini.
Kwa sababu ukweli uko na uongo uko. Ni wewe, your choice, your own choice. Ukitaka kwenda motoni sawa, kama hutaki fuata ukweli. Maanake Uislamu ndio haki na hakuna njia nyingine itakufikisha kwa Mungu isipokuwa Uislamu. Mpe huyu kaka naye tumsikie. Brother, wanakuita nani?
Naitwa Zakari.
Zakari.
Alhamdulillah.
Mimi wananiita Salim Ngoge wa Nyoike, Muislamu lakini. Tulia, huwezi kaa chini.
Napenda kusimama.
Wapenda kusimama. Naam, uliza swali yako.
Niulize swali.
Naam, hebu pumzika pale. Ehe. Naam.
Swali sana.
Naam, uliza, shika mic hivi.
Mimi naitwa Zakaria Ocheng.
Asante.
Napenda Mungu, Yesu ni Bwana.
Utaongea na mimi. Pumzika pale. Ehe.
Muhammad na Yesu iko tofauti.
Muhammad na Yesu iko tofauti. Mpe huyo, sikiza tofauti yao. Mpe huyo anauliza kama Muhammad na Yesu, je, kuna tofauti?
Oye, huyu jamaa tafadhali. Oye, tafadhali. Hebu mtoe hapo. Hani ngapi ngapi?
Anauliza je, kuna tofauti kati ya Muhammad na Yesu? Swali nzuri sana. Anauliza. Pumzika sasa chini macho nne nikujibu hiyo swali yako. Swali yako nzuri sana. Kwanza, Yesu na Muhammad wote ni Waislamu. Wote, Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu. Yesu alikuwa akienda msikitini, Muhammad alikuwa akienda msikitini. Yesu amezaliwa na mama, hana baba. Muhammad amezaliwa na baba na mama. Wote ni miujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Muhammad tofauti yake na Yesu inakujia katika kutumwa kwao. Yesu kutumwa kwake Mungu anasemaje? Qur'an 61:6 Qur'an.
61:6 Qur'ani inasema.
Hiyo tu ndio tofauti yao, utume wao. Yaani ni sawasawa na governor na president. Tofauti yao ni nini? Wote ni viongozi, lakini president ni kwa nchi nzima, governor ni county. Hiyo ndio tofauti, lakini wote viongozi wamechaguliwa.
Huko sasa.
Safiri 61:6 Qur'an.
Toka huko kuja pande hii. Inasema 61:6 Qur'ani inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam
Naam. Ehe. Wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu, tena alikuwa anaongea na Mayahudi kwa sababu ametumwa kwa Wayahudi.
kuambia Mayahudi,
Ehe.
enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Enyi wana wa Israeli, mimi Yesu Yesu anasema mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli, kabila 12. Muhammad naye habari zake vipi? Qur'ani 7:158.
158 inasema 7:158 Inasema, sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu,
Muonyeshe kabisa. Ehe. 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 Naye Muhammad hajasema enyi Waarabu, no, anasema enyi watu, hakika mimi Muhammad ehe, ehe,
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Muhammad ndio ametumwa kwa Wakamba, kwa Wajaluo, kwa Wakisii, kwa kila binadamu. Patie microphone.
Anayo.
Hiyo ndio tofauti yao tu katika mission zao peke yake, lakini wote ni Waislamu, message yao ni moja, kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo masomo yote Muhammad
Naam.
alisema
Ametumwa kwa ajili ya watu wote, watu weusi, watu weupe.
kwa ajili ya watu wote, si ndio?
Lakini Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Ndio unaona mimi hapa mtu mweusi najua lugha ya Muhammad, lakini wewe hujui lugha ya Yesu kwa sababu hakutumwa kwako, ametumwa kwa wana wa Israeli. Ndio unaona wewe umeoa, Yesu hakuoa, unaoa kama Muhammad kwa sababu Muhammad alioa.
Na sasa Muhammad alisema wapi ati huyu ni Yesu?
Muhammad hajasema huyu ni Yesu, aliyesema huyu ni Yesu ni Mungu. Mungu ndiye anasema Yesu amemtuma kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa sababu Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu. Yesu sio Mungu, Muhammad sio Mungu. Wale ni binadamu waliopewa cheo cha unabii, wakapewa privilege ya kuwa manabii. They are the prophet of Allah.
Muhammad na Yesu iko tofauti.
Tofauti yao ni utume wao tu peke yake. Haya, chukua maiki, ampe huo wa mwisho naye tumsikie. Mimi najua kuna mahali ulipitia na hapo ndio shida kidogo. Hebu tulia hapo, tulia, tulia pande nyingine, usiende. Kuna dawa yako kidogo nataka nikupe haya moja. Songea pande ile kijana. Songea pande. Alafu kama kuna mtu ana swali atuulize leo siku ya mwisho, asije akasema nilikuwa na swali ningewauliza. Leo ndio tunamalizia, tunaenda katika sehemu nyingine. Na sijui tunarudi lini. Na kama unataka kujiunga kuwa Muislamu usione haya, ni free, hakuna membership card. Ni free na unaswali msikiti wowote. Mahali ukisikia msikiti unaingia, unasali, unaondoka, unaenda. Kama huko karibia. Haya, uliza swali kaka, wanakuita nani?
Hatua nani tangotoyo.
Utoyo. Nangomera.
Sijui.
Oh. Aha.
Sasa nauliza.
Aha.
Alshababu ni Waislamu kweli?
Al-Shabaab Waislamu kweli? Asante sana, swali nzuri sana. Kwanza wewe ni Alshababu wewe. Alshabab ni jina ya Kiarabu, maana yake vijana, shabab, vijana, youth. Shabab ni vijana, wewe ni mmoja wa shabab, wewe ni kijana. So shababu kuna Wakristo, Alshabab kuna Wakristo, kuna Waislamu, kwa sababu shabab ni vijana, ni youth, ni jina ya youth inatumika. Are you getting the point? Ni sawasawa Mungiki. Mungiki katika Wakikuyu ni watu ambao wamekusanyika, Mungiki wa Ado. Sio jina mbaya, ni watu wanaitumia kwa matendo mabaya, lakini jina yenyewe inakukusanya mpaka wewe, ni jina youth.
Sawa, niko na swali lingine.
Lete hiyo ingine. Time inakimbia.
Sasa kwa nini Waislamu
Na weka mic hivi nikusikie.
lazima ati muende mbinguni ukufe na uchungu na unafunga mabomu ama ukufe kwa kisu? Kwani hiyo ndio kiapo?
Muislamu akijiua anaenda motoni. Mungu amekataza kujiua. Mungu amekataza kuua watu. Mpe huyo, mpe huyo.
17
Kwanza nianzie 5:32.
5:32.
Qur'an.
Haya.
Unajua hii ni watu ambao wameleta vitu. Hakuna mahali Muislamu anaruhusiwa kujiua wala kuua mtu. Hakuna. Hii ni propaganda inawekwa. Na wewe umeishi hapa na Waislamu, si wangekuwa wamekuua? Hakuna kitu kama hiyo. Those ni stories ambao ni kama politics. Watu wanataka kugain marriage na mambo yao, wanatumia dini pande hii ndio wagain mambo yao. Qur'ani 5:32. Chacha baba.
Kwani wangapi wamejilipua hapo Kawangware?
Hakuna.
Kuna wale umeona wamejilipua?
Hakuna. Huyu dada amekaa Taita Taveta tangu azaliwe wako nao pale.
Haya.
Hakuna. Hii ni propaganda inawekelewa Uislamu kwa sababu Uislamu inajulikana ni ukweli. Qur'an 5:32. Chacha baba.
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia Banu Israeli ya kwamba
ya kwamba atakayemuua mtu
ukiua mtu mmoja
bila yeye kuua mtu au bila ya kufanya ufisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Sikiza, ukiua mtu mmoja ukiwa Muislamu unaandikiwa dhambi ya kuua watu wote duniani. Maana yake wewe makazi yako ni jikoni, kwa sababu Mungu amekataza kuua nafsi. 17:32
17:32 Qur'an.
Sura Banu Israili. Unajua hii ndio watu wanapata message ya Uislamu kwa the wrong people.
17.
Ndio tunakuja hapa mtuulize sisi.
Na wenyewe wako hapa, uliza.
Enda kwa polisi, enda kwa jeshi, Waislamu wamejaa huko.
Wamejaa wengi sana.
Enda wapi? Enda kwa parliament, Waislamu wako, si wangekuwa wamejilipua huko.
Mbona wasijilipua?
Hii ni mentality watu wamewekwa bana. Ukienda parliament Waislamu wako, kwa governor wako. Madaktari, enda Kenyatta wapi utapata Waislamu madaktari. Hii ni mentality watu waliwekwa, ati Waislamu wanafanya hivi kwa sababu inajulikana Uislamu ni ukweli.
Kama
Sasa inawepakwa matope, alafu mti mwenye matunda ndio hurushiwa mawe. Qur'ani 17:32.
wala msiue
Sikiza, Mungu anakataza mambo ya kuua, tena inaanza wala msiue nafsi ambayo
ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua
usiue nafsi ambayo Mungu amekataza kuua. Malizia, isipokuwa kwa haki.
isipokuwa kwa haki. Hakimu
Sikiza, jaji
akahukumu hakimu.
Sikiza, akahukumu jaji. Vyenye Kenya wewe ukiua mtu unapelekwa kotini, jaji anahukumu. Zamani ilikuwa ni kinyonga, ikakuja ikaondolewa, unafungwa maisha sasa. Sasa wewe Muislamu unaambiwa huyo mtu akiua mtu anafaa anashikwa, anapelekwa kwa jaji, jaji ndio anahukumu. Wewe Muislamu hata kuua mwizi ni haramu. Katika Uislamu huwezi kuua mwizi, ukiua mwizi unaenda motoni.
Na hapa mnatia tayo.
Mwizi mwenyewe katika Uislamu ni haramu. Kuna sheria ya mwizi, lazima ujue anaiba kwa sababu gani. Labda mtu anaiba kwa sababu ya njaa, inafaa umpe chakula na umkataze kuiba.
Asante. Sasa naomba ufikishe salamu kwa Jasho Akram na kijana yake Sudi, na nimeenda.
Naam. Asante, nitawafikishia. Asante, ubarikiwe. Na tumekukaribisha katika kaka, tumalizie na yeye juu ya muda.
Haya, karibu sana ndugu yangu.
Asante kwa kuelewa. Na yeye brother, swali yako gani?
Wanakuita nani?
Naitwa Koko.
Koko.
Yeah.
Asante. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike.
Okay. Kama umesema Yesu na Muhammad, nauliza Muhammad alikuwa na 12 disciples.
Naam. Hakuwa na 12 disciples, alikuwa na maswahaba wengi tu. Walikuwa wengi, ni wanafunzi walikuwako.
Alafu ingine Yesu alikufa on Friday katika Biblia. And then on siku ya Sabato akapumzika.
Katika Biblia.
On Sunday alifufuka. Muhammad alifanya hivyo?
Muhammad mambo ya kufa on Friday sijui akafuka, wala Yesu hatujaona mahali alikufa akafuka. Sisi Muhammad amekufa, kaburi yake iko Madina. Pata vizuri eh? Kwa sababu yeye ni nabii kama Musa, namna Musa alivyokufa akazikwa, Ibrahimu alipokufa akazikwa. Lakini katika imani yetu sisi tunaamini Yesu hakufa, anarudi ndio akuje akufe, wala Yesu hajauawa. Lakini mpango wa kumuua ulikuwako, Mungu akasambaratisha huo mpango. Qur'ani 4:157. Sikiza habari.
4:57 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Unajua hii kusema Yesu ameuawa, tunadanganywa sisi wa Afrika ati Yesu alitubebea dhambi. Yaani wewe uko hapa Kawangware uzini na mwanamke, Yesu akubebee dhambi akiwa huko Israeli. Hiyo ni uongo.
uongo ni yako, utakufa na yako.
Dhambi yako utaulizwa na Mungu wewe mwenyewe. Kwa nini unaiba unapelekwa jela wakati ungeambia jaji dhambi Yesu amebeba akuachilie?
Kwani ujaji hajui kama Yesu amebeba dhambi?
Kwa nini tuko kwani jaji ajui Yesu amekubebea dhambi? Anakuweka ndani. Ukirepu mtoto jaji anakutia ndani. Kwa nini usimwambie Yesu, mimi nimekubali Yesu amebeba hiyo dhambi, niachilie? Hakuna. Kila mtu ataulizwa kwa dhambi yake, na ndio mnaimba na kila atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho.
Kila mtu atauchukua yake mwenyewe, siku hiyo inafika.
Sikiza, kila mtu anabeba dhambi zake mwenyewe. Safiri baba.
Inasema, sikiza huku sasa, kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Chacha, kwa ajili ya kusema kwao sisi wala asante, mpe maiki. Ndio hiyo, Yesu hajauawa wala hajasulubiwa, lakini muda wetu umekwisha. Saa hii tu ndio utasikia adhana naadhiniwa, tunaenda kusali. So tunakukaribisha katika Uislamu,
Njoo msikitini usilimu ndugu yangu.
uwe Muislamu, na wote ambao wametuangalia hapa vitu waliokuwa wanatupatia tunashukuru, na wale ambao sio Waislamu tunawaombea wawe Waislamu.
Karibu sana dada. Imam, njoo huko.
Huyu kaka wa Redi naye anasemaje? Ako tayari kusilimu?
Wewe unasemaje?
Uko tayari?
Mimi nakaa hapa karibu nitakuja.
Oh, utakuja kwa Mose. Haya, imamu zungumza na huyu dada yetu tuone, na nyinyi mmesimama, kama kuna mtu ana swali yoyote atatuona baadaye.
Utamwona huyu ndugu yetu anasema anataka kumwona.
Tunamalizia tukisema wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeshukuru kwa watu wote wa hapa, manake wengine labda wamesikia tumeongea au wakasikia kama tumewapigia kelele wakiwa kwa nyumba, tunaomba msamaha, na kama kuna mahali tumeteleza.